Alright, karibu sana kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Ikiwa ni asubuhi njema, namshukuru Mungu kwa wema wake, kwa ukuu wake. Amekuwa Mungu mwaminifu, amekuwa kimbilio katika hali zote. Tumekuwa katika msururu tukijifunza mengi kuhusiana na habari hii ya Goliathi na Daudi, na tumepata kujifunza mengi. Of course, kama ulikosa hakikisha kwamba umetafuta pale kwenye YouTube. Tumejifunza siku kadhaa zilizopita. Nafikiria leo huenda tukawa nafika ukingoni vile Mungu atakavyotuelekeza. Kwa hivyo karibu tena zaidi, iwapo ulikosa lolote, ndio angalau, maana tumejifunza kuhusiana na mbona watu wengi wanafika mahali wanapoteza opportunity zao, hatua gani wastahili kuchukua na kadhalika. Tumejifunza kule nyuma vile ambavyo wengine hushindwa vitani, kwa nini basi wanafika mahali wanashindwa vitani. Tumejifunza mengi na ni kutokana na kifungu hiki tu. Kwa hivyo basi popote pale ulipo, karibu tena zaidi, hakikisha kwamba umesubscribe. Kwa hivyo ili usipitwe na lolote, jambo la kwanza kufanya ni hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale. Narudia tena, hapa chini tu ya video kuna neno subscribe. Click tu neno subscribe. In case uambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then hapa kando kuna alama ya kengele. Just click hiyo alama ya kengele, inaitwa notification bell. Then baada ya pale enda hapa chini kuna comment section, weka comment yako pale, unaweza sema amen, nijuze unatizama ukiwa wapi. Then hapa juu copy the link and share. Share kwa WhatsApp, share kwa status zako, share kote kokote, na Mungu akutende wema. Naam, niruhusu basi moja kwa moja tuenende pale katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza, First Samuel chapter 17. Tumekuwa tukisoma pale na niruhusu nipate kuendeleza pale tulisoma hapo jana, verse 48 and verse 49. Utapata kuendeleza tu kwa wakati wako from verse 41 to verse 54, upate hadithi ya Goliathi vizuri. Lakini basi niruhusu tusome verse 48 na 49. First Samuel chapter 17 verse 48 and 49. Biblia inasema kwamba Goliathi akaanza tena kumwendea Daudi. Daudi akakimbia mbio kwenda kwenye mstari wa mapambano. Akatia mkono wake mfukoni mwake, akatoa jiwe moja, akalirusha kwa kombeo lake, akampiga nalo Goliathi kwenye paji la uso wake. Jiwe likalipasua paji la Goliathi na kupenya ndani. Goliathi akaanguka chini kifudifudi. Naam. Of course Mungu akiruhusu tutapata kuendeleza zaidi, lakini kwa leo basi nahisi kwa kile ambacho nilikuwa nimekusudia leo, basi acha tumalizie. Naam, nikawa na tafakari hili. Naam, alitoka mbio akaenda akampiga jiwe mara moja, na baada ya kumpiga jiwe mara moja, jamaa, yani, alikuwa na mawe matano, lakini akatumia tu jiwe moja knockout mara moja. Na nikawa na tafakari. Of course jana tulijifunza kuhusiana na samahani, jana tuliweza kujifunza kuhusiana na wakati ambapo opportunity imetokea, una seize immediately, usije ukapoteza opportunity yoyote. Naam, kwa hivyo tumejifunza kuhusiana na loophole na kadhalika, lakini Daudi akachukua hatua ya haraka. Na baada ya kuchukua hatua ya haraka, naam, nataka tupate kuangazia hivi katika story hiyo hiyo tu, Daudi akikimbia kumwelekea adui, na alikimbia mbio kuchukua hatua haraka. Nikawa na tafakari hivi kwamba mara nyingi tutamwona Daudi akikimbia kukabiliana na adui. Mara nyingi katika maisha twapenda kutoroka adui. Sijui kama ushaipatana na mtu ambaye anasema, Victor, mimi nimeamua wacha niwe at peace na shetani. Kwa nini? Kwa sababu wakati napoomba napigwa vita sana. Wakati napofanya hivi vita zinazidi. Hapana. Naam. Kuna wakati fulani tulizungumza na hisi Mungu ametaka tu tuweze kurejelea pande hiyo. Wakati fulani pale nyuma. Na nikawa nakwambia kwamba the best way to attack is to defend. Na nahisi turejelee pale kwamba kuna mtu ambaye mara nyingi hutaki kukabiliana na shetani. Anasema wacha mimi niombe tu, bora niwe na ninaweza pata chakula, bora niwe na afya nzuri, niwe na familia yangu, sina issue na shetani. Kwa hivyo, yani you want to be at peace with the devil. Who told you so? Who told you can be at peace with the devil? Ayubu alikuwa anaendelea tu na maisha yake vizuri, ako tu sawa, lakini ndio huyu shetani anaenda kumwaccuse kwa Mungu, anamwambia hai, huyu ni kwa sababu tumemlinda sana ndio sababu anakutumikia, ni kwa sababu tu amemlinda sana, mwachilie tu kidogo uone. Kwa hivyo Ayubu anakuwa accused na saa hizo hajafanya kosa lolote, ni kwa sababu tu anamtumikia Mungu. Kwa hivyo shetani anaenda kwa mwaccuse Ayubu kwa Mungu.
Wewe wacha Ayubu, tuseme kwamba alikuwa ako sawa, shetani akatafuta kitu cha kumwaccuse nacho hakuona. Najaribu kuangalia mimi na wewe, labda mimi ni vitu vingapi ambavyo shetani anavyo kuniaccuse mimi mbele za Mungu? Ni vitu vingapi? What number of, kuna pahali ulifika mahali ukamtusi mtu, kuna mahali ulifika mahali ukamgonga mtu pesa, kuna mahali ulifika mahali ukadanganya tu ukasema niko town na saizi watu hujafika town, ukadanganya niko tu hapa nje, na unajua nje ya nyumba yako, lakini unadanganya uko hapa nje kazini. Ukafika kazini, wakati mwingine ukakosa kutekeleza wajibu wako, ukadanganya mdosi wako. Na kuna vitu tu shetani anaweza akatu accuse nazo nyingi. Na saizi unasema nataka nikuwe tu at peace na shetani, na hujui unapodanganya, Biblia inasema kwamba baba muongo baba yake ni shetani. So unapodanganya unakuwa mtoto wa shetani. So unakuwa mtoto wake. So unakosa kuwa mtoto wa Mungu. Kwa hivyo kila anataka kufanyia anaweza akakufanyia. Maana ako na right, ako na legal right kufanyia kile ambacho anataka. Kwa hivyo kile ambacho ningependa kujuza asubuhi ya leo ni kwamba ni wakati tusiseme oh, wacha tukae tu tusiombe tusivamie. Ni wakati tuvamie. Usiombe tu Mungu nipatie chakula changu cha leo na uachie hapo. Hapana, ni wakati mwambie shetani kanyaga kubwa kubwa. Biblia inasema kwamba resist the devil and he will flee away. Kwa hivyo ni wakati tumresist, tumkatae, tukatae njia zake na njama zake na hila zake zote kwa jina la Yesu Kristo. Sijui ni nani anazungumzia asubuhi ya leo, lakini nahisi kuambia kwamba si wakati wa kukaa tu pale kungojea. Unasema Mungu kama umeridhia, Mungu kama umependa, kama imekupendeza. Mungu anapenda, ndiposa uko hai leo. La sivyo ungekuwa hai. Anazima tuka switch. Unajua, natumia tu mfano nipate kunielewa vizuri. Anaguza tuka switch tip, you are no more. So please, wakati ungali hai, maisha haya, Biblia inasema kwamba the violent shall take it by force. Maisha haya si ya kupata vitu ubwete tu, ni vitu ambavyo wale watapigania, wale watang'ang'ania ndio watachukua. Umekosa kupata kazi muda mrefu, umekosa kupata ndoa muda mrefu, usikae tu useme Mungu nangojea wakati wako. Ni wakati wa kunyakua by force. Maana maandiko yanasema kwamba the violent shall take it by force. You'll not just take it ikikaa pale. Wana wa Israeli Mungu aliwaahidi, akawaambia kwamba mnaenda katika nchi ya ahadi, lakini hakuwaambia katika nchi ya ahadi hiyo kuna watu. Hapana, hakuwaambia kuna mtapigana vita. Walijua tu ni kwamba kile walijua kuna asali inatiririka na maziwa. Naam. Milk and honey. Wakajua kwamba milk and honey iko kwa wingi, in plenty. Hivyo ndio walijua, lakini hawakujua kwamba watakutana na Red Sea, hawakujua kwamba watapata na vita hapa katikati. Lakini Mungu kuna vitu vingine ameachilia na ameruhusu na kusudi ili wafikie destiny yako, ili ufike mahali ujue kwamba ni Mungu. Si wakati vitu vinafanyika tu ndeka umekaa. Ni wakati ufika mahali unakazana, na unapokazana Mungu anakupa msaada, na anapokusaidia unatambua ni Mungu, unamrudishia utukufu. Lakini ukifika mahali upate vitu virahisi tu, utasema ni kwa masomo yangu, ni kwa pesa yangu, ni kwa kujipanga kwangu, ni connection. Unajua mimi mtu wa familia kina sijui nani, Wale matajiri, the who is who in the country, you the deep state na kadhalika. Me, I'm of that family, I'm of that caliber, that's why I make it in life. Lakini Mungu hataki ufike mahali ufanye hivyo. Ndipo sasa basi kuna vitu anaruhusu maishani, ndipo uweze kukabiliana nazo, uchukue, ung'ang'ane, uviteke kwa nguvu. Kwa hivyo ni wakati wa kukabiliana na adui, si wakati wa katu. Unasema unajua, oh, maisha iko tu sawa, kama naweza pata tu chakula na ni wewe unasema unaweza pata chakula, but do you know where God purposed to kuwe wakati kama huu? Maybe yafaa kuwe kwa mansion yako, maybe yafaa kuwe unaendesha masini yako, maybe yafaa kuwe umeajiri watu kazi, maybe yafaa kuwe umehubiria watu wameokoka. Lakini wakati wale wanasema ni heri hata Mungu akinipa wawili niwafikishe mbinguni ni sawa, kanisa ikiwa washirika wawili, bora niwafikishe mbinguni. Nini? Wawili aje? Mungu amekusudia. Kuna kitu ambacho Mungu amekusudia. Kama amekusudia wawili, well and good. Lakini mara nyingi nikisoma maandiko yanasema kwamba makusudi yake ni kutuinua toka kiwango kimoja hadi kingine, hivyo hivyo kutupeleka, si kukaa stagnant mahali pamoja. Hapana, that is not the character of God, na si tabia yake. Kwa hivyo basi, popote pale ulipo, kama umekaa kwa level moja muda mrefu, hapana, ni wakati tupigane. Whatever that belongs to you, na adui amechukua, amekiteka. Unaposoma katika kitabu cha Ayubu, Ayubu ni 15, ni 20:15 nafikiri, chapter 20 verse 15. Biblia inaongea kuhusu kile ambacho adui alikimeza, kile ambacho amekikula, kile ambacho amekichukua kilicho chako, ni wakati wa kukitapika. Ni maandiko, si mimi. Kwa hivyo vyote vilivyomezwa, vyote vilivyochukuliwa, vyote vilivyonyakuliwa ambavyo ni vyetu, wapate kuvitapika sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ni wakati wa kukabiliana na adui, avitapike, si kumbembeleza. Maana unabembelezaje mtu ambaye kuna kitu yako?
Unabembelezaje mtu ambaye amechukua nafasi yako? Unabembelezaje mtu ambaye amechukua labda ndoa yako, amechukua familia yako, amechukua afya yako? Uko huku unameza dawa kila siku, unahangaika, umekaa tu. Mungu ukiridhia. Hapana. Watapike vyote kwa jina la Yesu Kristo. Ni maandiko, ukisoma katika Ayubu pale utapata andiko hilo. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo, usikae tu na kuvunjika moyo kuona mambo ya umefika mwisho, oh, daktari amekwambia hutafaulu kabisa, unaona kweli vile nasikia ni kama mimi naenda. Wacha za ovyo. Nitaishi kutangaza wema wa Bwana, and until that good old age, not my young age. You're at your prime age, na ndio unaambiwa sijui nini na unakubali, unaanza kulialia hapa. Hapana, ni wakati tusimame kwa nguvu, tukabiliane na adui, because he has what belongs to us. Kwa hivyo tumnyang'anye, tuchukue, si kwa nguvu zetu, bali ni kwa Roho wa Mungu. Amesema kwamba kile alikimeza, kile alichukua, kile alinyakua, ni wakati wa kukitapika sasa kwa jina la Yesu Kristo. Wiki hii nakutabiria kwamba vyote ambavyo adui alikuwa amechukua ukapate urejesho. Kama ni promotion yako ipate back, kama ni biashara yako ipate back, kama ni kazi yako ichukue. Wanatapika na Mungu anatupa huo urejesho. Kama ni kazi yako ya ukulima, kama ni afya yako, kama ni ndoa yako, chochote kile ambacho adui alikichukua, wiki hii kabla ikamilike, natangaza kwamba unapata urejesho. Anavirejesha vyote, anavitapika. Si kwa kurejesha kwa kutaka, ni kutapika. Na unajua chakula unapokula, kutapika wakati wa ikifika mahali wakati wa kutapika, I'm sorry to use that word, maana iko kwenye Biblia, unapata kwamba you don't have control over it. Ni kama mama akijifungua hana control. Kwa hivyo kwa upande wa adui si kujifungua, ni kutapika. Kwa hivyo basi unaposikia unataka kutapika, na kuambia hatufunge mdomo, itatoka. Itatoka, upende usipende itatoka. Kwa hiyo basi vivyo hivyo kwa adui, apende asipende, mazingaumbwe zake zimefika mwisho, nguvu zake zote zimefika mwisho. Maana palipo na Mungu, where you know there is liberty. Watu wanawekwa huru, wale waliokuwa wamefungwa wanawekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema popote pale ulipo na uwekwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Wiki hii natamka urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM. Mungu akiridhia, tutapata kuendeleza kesho au tuingie katika jambo lingine tofauti. Lakini popote pale ulipo, natamka vyote adui alimeza anatapika, unapata kuvichukua tena. Na tunakabiliana naye, hatumwachi ati oh, unajua Mungu akiridhia. Hapana. We are taking it by force, by fire, by force. Biblia inasema resist the devil and he will flee away. Kwa hivyo ni wakati tukabiliana naye and he will flee. Kwa raha zake tu ataflee, maana atakuja kwa njia moja na kwa njia saba atatawanyika. May that be our portion, kwamba anakuja kwa njia moja na atawanyike kama amechanganyikiwa kwa njia saba. Hata wale maagents wake ambao anatuma siku hii ya leo wanatawanyika wote, vyote ambavyo vilikuwa vimechukuliwa vinarudishwa, wanatapika, alafu waende kama amechanganyikiwa kwa njia saba, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka upate hii hasira, upate kilicho chako. Unahangaika hapa na saizi ulikuwa yafaa ukuwe mtu mkubwa mahali. Hapana, hapana. We take back what belongs to us in Jesus name. Adui atapike vyote popote pale alipo, atapike vyote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom. God bless you. I love you all. Make sure umesubscribe pale. Na kabla pale nikujuze kwamba iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. And now make sure you subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwa hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada pale, of course kisha click subscribe, baada pale kuna alama ya kengele hapa kando. Just click on your notification bell. Inamaanisha kwamba anytime tunapoenda live ama tukiupload chochote unakuwa notified kupitia hiyo Gmail account umepeana. Na kumbuka no charges, it's free. Alafu baada pale copy the link hapa juu and share, alafu click notification bell, itakuwa vyema. Na chini hapa kuna sehemu ya kuandika comment yako, sema amen kama ni unazungumzia, ni juzi unatazama ukiwa wapi, na Mungu akutende wema. Mie ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nashukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu akutende wema. Na katika yote, si wakati wa kuogopa adui, ni wakati wa kukabiliana na yeye, na chochote alichokimeza kilicho chetu akitapike sasa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom. God bless you. Subscribe and bye-bye.